Maambukizi ya corona chini ya saa 24. Idadi ya maambukizi ni asilimia 12.3 kulingana na takwimu za corona. Kaunti ya Nairobi bado inaongoza kwa maambukizi na visa 286. Watu zaidi ya milioni 1.8 wamepata chanjo dhidi ya COVID-19. Mwanahabari wetu Keith Gitonga na taarifa hiyo.
Chini ya saa 24 zilizopita, watu 400 wameambukizwa na virusi vya corona kutoka sampuli zaidi ya 6,000 zilizochukuliwa. Idadi ya maambukizi ni asilimia 12.3. Jumla ya maambukizi nchini Kenya ni zaidi ya watu 211,000. Watu 32 wameaga kwa maambukizi na kufikisha jumla ya vifo kuwa watu 4149. Kaunti zinazoongoza kwa maambukizi nchini Kenya ni kama ifuatayo. Kaunti ya Nairobi bado yaongoza na visa 286, Mombasa visa 102, Kiambu visa 101, Kitui visa 41, Taita Taveta visa 40, Mae kaunti ya Nakuru visa 30. Habari njema ni kuwa idadi waliopata chanjo dhidi ya COVID-19 nchini Kenya ni zaidi ya watu milioni 1.8. Waliopata dozi ya kwanza ni watu zaidi ya milioni 1 na waliopata dozi ya pili ni zaidi ya watu 697,000. Jumla ya chanjo zilizowasili nchini Kenya ni zaidi ya milioni 2.1. Wagonjwa 1719 kwa sasa wamelazwa katika vituo vya afya, wakati wagonjwa zaidi ya 7,000 wanapokea matibabu nyumbani. Wagonjwa 133 wako katika hali mahututi na wengine 68 wanatumia mashine za oksijeni. Watu 278 kwa sasa wamepona, watu 149 wanapata matibabu katika vituo vya afya na watu 129 wanapokea matibabu nyumbani. Jumla waliopona nchini Kenya ni watu zaidi ya 190,000. Keith Gitonga, TaarifaKuu.
Na mwisho kabisa ni kwamba kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi amesema kwamba haifai wazazi kulazimisha